I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Tulipokuwa wadogo nyumbani kwetu Mbagala, kulikuwa na mzee mmoja wa Kichaga aliyefahamika kama Mzee Benson Njiu, maarufu kama Mzee Ben. Kwa wale wageni wa Mbagala na wenyeji, nyumba ya mzee huyu ipo pale kilipo kituo cha mabasi cha Mbagala Mpili, Mbagala Sabasaba. Kama unakwenda Mbagala, ukishuka uwe kama unarudi ulipotoka. Nyumba ya tatu hapo ndipo ilipo nyumba ya mzee wangu huyu.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made a
Benson Njiu alizaliwa huko Moshi, Kilimanjaro na kuhamia Mbagala kutafuta maisha. Hapo alifunga ndoa na shangazi yake MwAnA kWeTu, bibi mmoja wa Kimatumbi, binti Mkundi. Tangu enzi hizo nyumba yake ilikuwa na duka lenye bidhaa kadhaa, na kama unakwenda kununua kitu hapo ulitakiwa kwenda kwa nidhamu zote, kinyume chake bidhaa hiyo usingeipata.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. We have had a lovely day at Jabulani. And we wish that we could stay at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani. You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just
MwAnA kWeTu alizifaidi mno tabia za ndugu huyu kwa kuwa alikuwa akisali naye pamoja katika kanisa la Mtakatifu Antonio wa Padua huko Mbagala Misheni. Hilo ni kanisa moja dogo zuri na kongwe. Kwa umri wa kanisa hilo sawa sasa ni karibu mara mbili ya umri wa MwAnA kWeTu. Uzuri wa kanisa hilo ni wa mambo mengi. Lina mabenchi mazuri na imara ya mti wa mninga na mbule ya enzi hizo, na mabenchi hayo tangu yaingizwe humo hayajawahi kutolewa zaidi ya kupigwa msasa na polish humo humo ndani. Huku madirisha ya kanisa hilo ni yale ya kupanga vipande vya mbao na huwa yanaanguka anguka, nao ukarabati ukifanyika kila mara. Ndani ya kanisa hilo kuna kengele moja kubwa ambayo ikipigwa Mbagala nzima hadi Mtoni nzima inasikika, huku iliwahi kuwarusha juu kina MwAnA kWeTu enzi hizo kutokana na uzito wake.
Altare ya kanisa hilo mkono wa kulia na kushoto kuna picha ya Mtakatifu Antonio wa Padua na ile ya Bikira Maria yenye taji la nyota kama inavyonadiwa katika Ufunuo wa Yohana 12:1-6, ambapo inasema, ndipo ishara kuu ikaonekana mbinguni, palikuwa na mwanamke aliyevishwa jua na mwezi ukiwa chini ya miguu yake, na taji la nyota 12 lilikuwa juu ya kichwa chake. Alikuwa mjamzito akilia kwa uchungu, kwa kuwa alikuwa anakaribia kujifungua. Kisha ishara nyingine ikaonekana mbinguni, ikaonekana joka kubwa jekundu lenye vichwa 7 na pembe 10 na taji 7 katika vichwa vyake. Mkia wake ulifaduthi moja ya nyota zote angani na kuziangusha ardhini. Joka hilo likasimama mbele ya yule mwanamke aliyekuwa karibu kujifungua, likiwa tayari kumla huyu mtoto mara tu atakapozaliwa. Mama huyu akajifungua mtoto wa kiume ambaye atatawala mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Lakini mtoto huyu akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu kwenye kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani ambako Mungu alikwisha kumtengenezea mahali pa kumtunza kwa muda wa siku 1260.
Ishara kubwa imeonekana mbinguni. Ishara kubwa imeonekana mbinguni. Ambapo mwanamke aliyevikwa jua pia na mwezi chini ya miguu yake, na taji la nyota 12 juu ya kichwa chake. Tufurahie sote katika Bwana tunapoadhimisha sikukuu kwa heshima ya Bikira Maria. Ishara kubwa imeonekana mbinguni. Ishara kubwa imeonekana mbinguni. Ambapo mwanamke aliyevikwa jua pia na mwezi chini ya miguu yake, na taji la nyota 12 juu ya kichwa chake. Jeshi la malaika washangilia, pia wafurahia kupalizwa mbinguni kwake Bikira Maria. Ishara kubwa imeonekana mbinguni. Ishara kubwa imeonekana mbinguni. Ambapo mwanamke aliyevikwa jua pia na mwezi chini ya miguu yake, na taji la nyota 12 juu ya kichwa chake. Bwana amefunua wokovu wake kati ya mataifa, ameidhihirisha haki yake juu yao. Ishara kubwa imeonekana mbinguni. Ishara kubwa imeonekana mbinguni. Ambapo mwanamke aliyevikwa jua pia na mwezi chini ya miguu yake, na taji la nyota 12 juu ya kichwa chake. Atukuzwe Baba pia na
Picha hizo mbili zote ni za enzi hizo, picha za kale. Msikilizaji wangu, kanisa letu la Mtakatifu Antonio wa Padua ni zuri sana.
Ishara kubwa imeonekana mbinguni. Ishara kubwa imeonekana mbinguni.
Kwetu anaamini Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam halina kanisa zuri na kongwe kama hili la Mtakatifu Antonio wa Padua la Mbagala Misheni. Wakiwa wadogo, MwAnA kWeTu na wenzake wanakumbuka kuwa kulikuwa na watoto wa aina mbili, wale waliokwenda kusali wakiambatana na wazazi wao na wengine walikwenda kusali wenyewe wenyewe tu. Tambua msikilizaji wangu, katika malezi ya watoto yako ya aina mbili, kuna watoto wanaolelewa kama kuku wa kienyeji na yale ya kuku wa kisasa. Sasa hapo walikuwa watoto wanakwenda kusali wenyewe kama kuku wa kienyeji. Hao wakina MwAnA kWeTu walipaswa kuwa makini na maelekezo ya Mzee Beni. Watoto wote kanisani mnapaswa kukaa mbele ya yale mabenchi ya kulia upande wa kushoto, waliokuwa wanakaa wanakwaya na watawa, na ukiingia kanisani hakuna kutokatoka. Wale watoto waliokuwa wanakwenda kusali na wazazi wao wakiingia kanisani tu, wazazi wao walitamani kukaa nao pamoja, lakini Mzee Beni akawa anawaambia, jamani, hapa kanisani sisi sote ni watoto wa Mungu. Kwenu wazazi mtambue hilo kuwa watoto wote wanapaswa kukaa mbele, isipokuwa wale waliokuwa wadogo sana wanaobebwa bebwa. Mara zote Mzee Beni alikuwa akisimama sehemu ya kuungamia huku akifuatilia misa hizo, na wale wafanya vurugu waliokuwa wakitokatoka nje ya kanisa hilo kweli walichukuliwa hatua kali, ikiwamo kufinywa na bakora. Hilo lilikuwa linaleta taabu sana, lakini mzee huyu alikuwa mkali zaidi hata kuwafinya wale wakorofi walioendeleza utundu. Mzee Benson Njiu alikuwa mara zote kanisani akija kusali anavaa kanzu nyeupe, na ibada zake zote ni zile za watoto kila jioni, na ibada ya Mtakatifu Antonio wa Padua ambayo ilikuwa inafanyika kila Jumanne. Ninakumbuka japokuwa MwAnA kWeTu nilikuwa mtundu sana, lakini kwa bahati nzuri utundu wangu haukuweza kukutana na bakora za Mzee Benson Njiu hata mara moja. Kanisa letu hili zamani tulikuwa tunaingia kusali muda wote ule, ukiwa na tafakari zako za kiroho, mambo ya dunia yakiwa magumu, unaingia unasali zako na kuondoka zako. Siku hizi msikilizaji wangu, mambo yamebadilika. Utaambiwa swala la usalama, na usalama wenyewe ulivyokuwa na mashaka mashaka na ubinadamu juu yake. Ukitaka kusali huko ujiandae siku za ibada tu, ndipo milango inakuwa wazi. Kinyume chake, sali kwako. Ukristo wa sasa tofauti na Ukristo wa zamani. Pale Mbagala Misheni pana makaburi ya muda mrefu mno katika eneo ambalo lilikuwa wazi miaka mingi, na eneo hilo lilikuwa linavamiwa sana, watu wakijenga nyumba zao. Mzee Beni alikuwa mkali kwa wavamizi hao na kulinda eneo hilo kwa nguvu zake zote, ukidhania pale angezikwa yeye na familia yake tu, kumbe tunazikwa wote Wakristo wa madhehebu yote ya Mbagala. MwAnA kWeTu anakumbuka huyo Mzee Benson Njiu, yeye mwenyewe akachagua eneo moja ambalo lilikuwa kando na nyumba ya mpaka wa ndugu mmoja ambaye alikuwa bingwa akisumbua kwa mno kwa kuharibu mipaka ya makaburi yetu. Akasema Mzee Beni kwamba akizikwa azikwe hapo hapo. Kweli baada ya muda Mzee Benson Njiu alifariki na kuzikwa hapo hapo alipopachagua, na kaburi lake limekuwa kaburi mpaka. Lakini kwa sasa makaburi ya Mbagala Misheni eneo hilo hayatumiki tena kuzikwa wafu, kwani eneo hilo limejaa. Msikilizaji wangu, tunazaliwa wengi na pia tunakufa wengi. Kwa historia ya sie wenyeji wa Mbagala, makaburi ya Mbagala Misheni ndiyo makaburi ya kwanza ya Wakristo, maana eneo hilo lilifikiwa na wamishonari wa kwanza wa Benediktini wakati huo wanakwenda kusini mwa Tanzania miaka ile ya 1900 mwanzoni mwanzoni. MwAnA kWeTu kila anapokwenda Dar es Salaam huwa anajitahidi mno kusali katika kanisa hilo, japokuwa sasa Mbagala si kijiji, Mbagala ni mji mkubwa, lakini wale watoto wa zamani, rafiki wa MwAnA kWeTu, wamekuwa watu wazima. Oktoba 2020 MwAnA kWeTu alikutana na jamaa mmoja miongoni mwao waliokuwa wakicharazwa bakora na Mzee Benson na wale watoto watulivu wa wakati huo, akiwamo MwAnA kWeTu. Kama kawaida yake, MwAnA kWeTu alimuuliza kaka huyu, naona umerisi kazi ya Mzee Beni. Jamaa ilibidi acheke sana akisema kuwa kweli sasa ni wakati wake wa kuwa mkali kama Mzee Beni kwa wale watoto wanaofanya vurugu kanisani, ili waje kuwa na tabia njema kama yeye.
Maisha yaliendelea kama kawaida, nayo Desemba 7, 2022 MwAnA kWeTu alikwenda Dodoma mjini kuwasalimia rafiki zake kadhaa waliokuwapo katika mkutano mkuu wa CCM Taifa. Alipofika hapo alikutana na rafiki zake kadhaa wajumbe wa mkutano huo kutoka mikoa ya Songwe, Tanga, Kigoma, Morogoro na Dar es Salaam. Alifanya nao mazungumzo mengi akipata simulizi tele. Hawa wajumbe wa Dar es Salaam, mjumbe mmoja alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa mtoto mtulivu aliyekuwa akikaa mbele kanisani na hakuwahi kucharazwa wala kufinywa na mzee Beni wakati ule. Huyu ni yule aliyeambiwa, kaka, naona umerisi kazi ya mzee Beni. Oktoba 2022 MwAnA kWeTu kama kawaida yake akasema, kijana wa mzee Beni upo? Akajibu, ndiyo bwana. MwAnA kWeTu akasema, akamwambia, kaka, bado unataka kurisi kazi ya mzee Beni Dodoma? Jamaa akacheka sana, akamuuliza MwAnA kWeTu, kwani mzee Beni alikuwa chama chetu? Jamaa akasema, unashangaa wakati huo ukisema hapana, hata ukisema ndiyo maana yake ndiyo. Na hizo ndizo enzi za katibu mkuu wa CCM Rashid Kawawa mwaka 1982 hadi mwaka 1990, Horace Kolimba mwaka 1990 hadi mwaka 1995. Wakati huo ukisema ndio au ukisema hapana, jibu lake ni ndio. Mrisi wa mzee Beni aliuliza, kwani Lawrence Gama alikaa kipindi gani? MwAnA kWeTu alijibu kuwa Dr. Lawrence Gama alikuwa katibu mkuu wa CCM mwaka 1995 hadi mwaka 1997. Yeye na Wilson Mukama walikuwa makatibu kipindi kifupi mno, kati ya mwaka mmoja na miwili tu. Naye mzee wetu Philip Mangula alikatibu kwa kipindi kirefu kuliko yoyote yule tangu mwaka 1997 hadi mwaka 2007. MwAnA kWeTu akiwa hapo akamwombea kura Mheshimiwa William Lukuvi kwa ndugu zake hao. Huyu jamaa akajibu kuwa Mheshimiwa Lukuvi hajawaona wajumbe wa hao, kwa nini aje mwenyewe kuja kuomba kura? MwAnA kWeTu akamwambia ndugu huyu kuwa kwa kuwa kura zinaombwa kikaoni. Jamaa akacheka sana. MwAnA kWeTu akauliza, wagombea wengine wameshawaomba kura? Mabasi yenu yalisimamishwa wapi wakati mnakuja? Mrisi wa mzee Beni akacheka sana, akacheka mno. MwAnA kWeTu akaulizwa kwa nini anampigia debe Mheshimiwa William Lukuvi wakati yeye ni mzee na huo ni muda wake kuwapisha vijana. MwAnA kWeTu akajibu, sisi ni chama cha wazee, vijana, kina mama na hata watoto, na ana hakika na uzoefu wa kutenda kazi wake katika chama na serikali. William Lukuvi amefanya vizuri hata katika ubunge wake jimboni kwake Isimani, na anafanya vizuri huko pia. Alipokuwa UVCCM, Mheshimiwa William Lukuvi hakutudhulumu tracksuit zetu za chipukizi. Sio unampigia mtu kula aliyekuwa anadhulumu tracksuit zetu za chipukizi. Mkiwa kambini mnalishwa maharage tu, kumbe bajeti ilikuwa nyama na maharage. Dhulumati wa tracksuit akiwa na nafasi kubwa atakuwa dhulumati wa nafsi za watu. Utashangaa.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania. Ayayabu, ayayaye, wo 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 wo.
Jamaa akacheka sana kwa kuwa alikuwa mjumbe wa kikao hicho. Baadaye akarudi kikaoni. MwAnA kWeTu alikaa nje ya ukumbi huo hadi matokeo yanatangazwa.
Mapenzi yanitesa, wazimu nanipata, kwa kukufikiri wewe, namna ulivyonigeuka, mimi nashangaa, najiuliza tumeachana lini? Mimi nashangaa, najiuliza tumeachana lini?
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kikubwa MwAnA kWeTu amemkumbuka mzee wake Benson Njiu kama alivyokuwa akiwafundisha tabia njema akina MwAnA kWeTu wakiwa wadogo. Pia MwAnA kWeTu amelikumbuka kanisa lile dogo zuri la Mtakatifu Antonio wa Padua pale Mbagala.
Msikilizaji wangu, usiwasahau wale waliokuwa wanadhulumu tracksuti za chipukizi na kuwalisha maharage kila siku, wakati bajeti ilikuwa maharage na nyama. Dhulumati hawa wanaweza kuja kudhulumu hata nafsi za watu baadaye. Msikilizaji wangu, kuwa makini. MwAnA kWeTu upo? Je, makala haya ni yahitaji simulizi ya Mzee Beni Njiu, malezi ya watoto wadogo kanisani, au hapana na ndiyo? Wakati huo maana yake ilikuwa ndiyo. MwAnA kWeTu anachagua hapana ndiyo, maana yake wakati huo ilikuwa ndiyo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.